Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has JUX amejibu mapigo, ameweza kujibu kila ambacho VANESSA MDEE ameweza kukifanya siku ya leo. Lakini kama ufahamu ni kwamba leo imekuwa ni siku ya mara ya kwanza kabisa kwa VANESSA MDEE kuweza kumweka hewani mpenzi wake mpya ambaye amekuja kulilinda ama kulienzi penzi ambalo liliachwa na Juma JUX kwenye maisha ambayo amekuwaga nayo. Kwa wale ambao mfahamu ni kwamba wakati wa mchana hivi VANESSA MDEE aliweza kuposti video ambayo alikuwa ameitengeneza kwenye upande wa Insta story kwenye akaunti yake mama zaidi ya Instagram. Na ni video ambayo ilikuwa inamuonyesha yeye akiwa anaenjoy maisha akiwa na mpenzi wake ambaye hakuna aliyeweza kumfahamu kirahisi kwa sababu yule sio mbongo, ni mtu ambaye anatokea nchi za wenzetu huko nchini Marekani. Sasa kwenye ile video bwana, unaambiwa kuna mambo mengi sana ambayo yalikuwa yanafanywa kati ya Vanessa pamoja na huyo mpenzi wake, na mambo ambayo yaliweza kushangaza watu wengi zaidi ni mahabati ambayo walikuwa wanafanya wote kwa pamoja na bila kuweza kuweka caption yoyote ile ambayo inaonyesha kwamba ameingia kwenye ulimwengu wa mapenzi. Hilo ndo swala ambalo limeweza kufanya watu wengine zaidi waweze kushangazwa na kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye mtandao wa kijamii. Sasa unaambiwa kama kawaida wabongo wapage picha tu, vitu vingine watajiongeza. Watu wameanza kufuatilia huyu mpenzi mpya wa VANESSA MDEE ni nani, anatokea wapi, anafanya vitu gani, kwa nini VANESSA MDEE amemposti, na yeye pia alishawahi kufanya kitu gani kwa VANESSA MDEE, na at the end watu waweze kuunganisha point na kuweza kuja na majibu ambayo mtu anaweza akasema sasa, oh, ni kweli kabisa huyu ni mpenzi mpya wa VANESSA MDEE. So katika harakati za kutafuta point moja ya msingi ambayo inaweza ikaunganisha vipengele hivi vyote ili watu waweze kufahamu kwamba ni kweli VANESSA MDEE amepata mpenzi mpya, basi watu waliweza kufanikiwa kuweza kupata jina halisi la mwanaume ambaye ameingia kwenye mapenzi na VANESSA MDEE. Kwa uhalisia yeye anafahamika kwa jina la Rotimi na ni moja kati ya macelebrity tu ambao wamefanya vizuri kwenye industry ya masuala ya movie na industry pia ya masuala ya mziki. Rotimi ni mmoja kati ya watu ambao wanatokea nchini Marekani, na kulingana na kile ambacho amekiandika kwenye bio yake, yeye anakuambia kwamba I am a musician and I'm a goodness and a mercy. Lakini pia ameweza kuweka namna ambavyo amekuwa akitumia akaunti yake mama zaidi ya upande wa mawasiliano, akakwambia unaweza kubook mimi kupitia csh then groupinc.com, likiwa ni jina ambalo ameweza kulitumia kwenye ukurasa wake mama zaidi ule wa Instagram. Sasa mara baada ya kufanya hivyo, watu wameweza kufuatilia sasa Rotimi alishawahi kufanya kitu gani na kwa nini leo kwenye upande wa Insta story ameweza kuposti baadhi ya vitu. Ni vitu gani ambavyo ameviposti na vina maana gani kwenye ulimwengu wa mahusiano kati yake yeye pamoja na VANESSA MDEE. Na hapa sasa ndipo ambapo watu wamekuja kugundua kwamba Rotimi yuko kwenye mahusiano ya kimapenzi pamoja na VANESSA MDEE, hata kama hajawahi kutaja kwamba yuko kwenye ulimwengu wa mahusiano pamoja na VANESSA MDEE. Alichokifanya cha kwanza kabisa, ameposti picha ambayo inamuonesha akiwa eneo la Miami, ambapo hapa ndipo mambo yote yalipokuwa yanafanyika baina ya VANESSA MDEE pamoja na yeye. Walikuwa wana enjoy na anaonekana alikuwa anavuta kiko fulani hivi, ambapo hata VANESSA MDEE pia kwenye upande wa Insta story yake aliweza kukiweka na yeye pia. Lakini kama itoshi pia ni kwamba kwenye kile ambacho kilikuwa kinaendelea, Rotimi aliweza pia ni kama kujishuti video fulani fupi ambayo ilikuwa inamuonesha akiwa anavuta ile siga, na wakati anashuti hiyo akawa ameandika maneno chini ambayo yanasomeka kama chilling ya CHILLING, chilling with VANESSA MDEE, lakini hakuweza kuandika hilo jina la VANESSA MDEE, aliandika tu chilling, na hapo ndipo watu wakaja kugundua kwamba alikuwa ana chill pamoja na VANESSA MDEE. Na miongoni mwa sababu za msingi ambazo zimefanya watu waweze kujua kwamba alikuwa na chill na VANESSA MDEE ni kutokana pia na VANESSA MDEE kuweza kuposti video ya sample ile ile ambayo iko tofauti kidogo, lakini kwenye hiyo video inamuonesha akiwa mazingira yale yale na inaonesha pia kwa pembeni ama kwa mbali kile ambacho kimetengenezwa ili mwanaume aweze kuvuta ama mwanamke aweze kuvuta hiyo siga, na hapo yanaonesha mazingira halisi kabisa hao watu walikuwa eneo moja na walikuwa wanafanya mambo ambayo yanaendana, na to the end maisha yalikuwa yanaendeshwa kwa namna hiyo hapo. Lakini pia kama itoshi ni kwamba pia Kwa upande wa VANESSA MDEE aliweza kuposti picha ambayo inamuonyesha akiwa kwenye ni kama grass fulani hivi. Yeah, kama grass fulani hivi, na pembezoni pia alikuwa ameshikilia grass, na kwenye hiyo grass alikuwa amepose tu kawaida. Na mwisho siku pia akawa amekuja kuandika kitu chini akasema only threesome he is getting, akaweka hashtag bado. Na alipoweza kufanya hivi, Rotimi aliweza kuja kwenye hii picha ambaye ndio huyu mwanaume anayekadiriwa kuwa kwenye mahusiano pamoja na VANESSA MDEE, na akawa ameandika kwamba I see you and me, akawa ameweka emoji ya mwanamke na mwanaume ambao wako pamoja kama couple. So movie kamili ikawa imeanzia hapo. Peter wa P Square akawa amekuja na kucomment hapo, akawa amechekelea, lakini watu wa karibu zaidi na Rotimi pia na wao waliweza kuja kwenye ukurasa mama zaidi wa Instagram ule na kuweza kuanza kucomment kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Kwa mfano Jimmy Girl 44 aliweza kuja akamtag @Rotimi, akaweka alama ya mkono ya kuappreciate na akamwambia wait a second man, what are you doing with my sisi in Miami? Ilikuwa ni swali la kizushi, lakini ilikuwa linaonyesha kwamba hawa watu wako kwenye mahusiano, ya kwamba Rotimi, hebu subiri kidogo, niambie mtu wangu, ni kitu gani ambacho uko unakifanya Miami pamoja na huyu mrembo ambaye ni dada yangu? Hebu niambie. So Rotimi naye kwa bahati mbaya pia hakuja kujibu kile ambacho kilikuwa kimeulizwa, na watu tukajiongeza na wengine pia akajiongeza kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye haya mahusiano. Sasa hivyo ni baadhi ya vitu kadhaa vichache tu ambavyo vinaonyesha kwamba hawa watu wako kwenye mahusiano, na actually mpaka Juma JUX pia ameweza kuchukua hatua ya kwenda kwenye ukurasa wake mama zaidi wa Instagram na kaenda kwenye upande wa Insta story. Alikuwa na rafiki yake wa karibu sana. Huyo rafiki yake akawa amemshoot video akiwa na hesabu pesa. Mara baada ya kumshoot hiyo video akiwa na hesabu pesa, kisha akawa anaongea maneno fulani hivi ambayo yalikuwa yanaonyesha kweli kabisa wameona video ya VANESSA MDEE, lakini pia wamegundua kwamba VANESSA MDEE ameingia kwenye ulimwengu wa mahusiano ya kimapenzi. Na kama itoshi pia ni kwamba mpaka yeye mwenyewe Juma JUX kwenye hizo video ambazo ameziweka kwenye ukurasa wake mama zaidi ule wa Insta story, ni video ambazo zinadhihirisha kwamba kweli amegundua VANESSA MDEE ameingia kwenye uhusiano mwingine mpya kabisa wa mapenzi. Kwa mfano, hebu soma na mimi hiki ambacho ameweza kukiandika kwenye hizi video. Kwa mfano, @JumaJux Miami Vice President. Mbona alichokifanya? @JumaJux Miami Vice President. Hicho ndio kitu ambacho kiliweza kuandikwa na huyu rafiki wa Juma JUX kabla ya Juma JUX kuweza kuichukua hii video na kuiweka kwenye ukurasa wake mama zaidi ule wa Instagram. By the way, huyu jamaa anafahamika kwa jina la Swag Daddy Young Grey, na alipoweza kufanya hivi ndipo ambapo Juma JUX aliweza kuichukua hii video na akaiweka kwenye ukurasa wake mama zaidi ule wa Instagram kwa upande wa Insta story, na kisha akawa amemtagi rafiki yake akamwambia, we jamaa, akawa amemtagi na akamwambia, da, sasa ndugu yangu leo kazi ipo. Akawa amechekelea kwa matani fulani, lakini ujumbe ukawa umefika, na leo hii mimi na wewe pia tunaweza kuona kile ambacho kinaendelea. Lakini pia huyu rafiki yake na Juma JUX akamwambia save the dates 1st November 2019 at Juma JUX kuna kitu ambacho anakileta hapa, na akawa ameandika hivyo, na at the end pia mimi nikaja nikaona kile ambacho alikuwa amekiweka, na wewe pia na mimi tukawa tumekuja pia ukiona, kwa sababu tayari Juma JUX alikuwa ameshakiweka kwenye ukurasa wake pia huu wa Instagram. Lakini pia Juma JUX aliweza kuposti video ambayo inamuonyesha akiwa anapiga piano. No, sio yeye, alionyesha mtu ambaye alikuwa anapiga piano na akawa kwa bahati mbaya hakuweza kuweka kitu kingine nje ya hapo. Lakini all in all ni kwamba inaonekana kuna kitu ambacho kinakuja anytime kinaweza kujitokeza, na at the end pia tukafahamu ni vitu gani ambavyo wameviandaa kwa ajili ya kile ambacho yeye amekitangaza kwamba kinakuja. Kwa kifupi ni kwamba Juma JUX ameweza kutania, yani amerespondi kwa kufanya matani kwa kile ambacho kinaendelea kwenye maisha ya Vanessa, na tayari ameshagundua kwamba VANESSA MDEE tayari amepata mtu mwingine, lakini yeye amechekelea na kujiita kwamba he is a Miami Vice President, wakati wao wameelekea Miami. VANESSA MDEE aliweza kuandika pia caption fulani hivi kuhusiana na Miami ambayo inasomeka hivi: Miami Vice, akawa ameweka pia alama ya mti ambao ni miti ile ambayo inapatikana beach sana. Mimi Mars ambaye ni mdogo wake naye pia alikuja hapa akamwambia sawa, tumeona. Na Wema Sepetu pia alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao alicomment, akawa amesema chai my girl, chi my girl, chai my girl. Yalikuwa ni maneno ambayo Wema Sepetu alikuwa ameyaweka kwenye huu ukurasa wa Instagram wa posti ya VANESSA MDEE. So it is confirmed ya kwamba VANESSA MDEE ameingia kwenye penzi jipya na Rotimi.
Lakini pia Juma JUX amegundua hilo na ameamua kumtania na ametaniwa na kuchekelea kwamba yeye ni Miami Vice President. Na Juma JUX akawa ametumia hiyo nafasi pia kutangaza kwamba tarehe 1 mwezi wa 11 kuna jambo jipya ambalo linakuja, so watu wategemee anytime there is something new is on the way. VANESSA MDEE ndani ya penzi jipya, Juma JUX arespondi kama hivyo pia, na hiyo ndio story kamili ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Mimi naomba niseme tu niko hapa kusogezea story zote ambazo zitakuwa zinaendelea kujitokeza Tanzania na nje pia ya mipaka ya Tanzania. We stay tuned hapa hapa ndani ya HBTV. Emau.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.